Dada, hii ni sehemu nzuri pia ya kuweza kutengeneza ngozi zetu.
Waswahili wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Lucas Malembo alitembea katika baadhi ya nchi na kushuhudia konokono akiwa kitoweo pendwa, hakutaka kuachwa nyuma.
Wazo hili lilitokana na mimi baada ya kuwa nimesafiri nje ya nchi kwenye nchi moja, na moja ya kitoweo nilichoenda kukipata ni nyama ya konokono. Kwa hiyo nilikula konokono na wakanifurahisha. Ilikuwa ni nchi ya jirani nchini Kenya. Kwa hiyo alivyonifurahisha nikataka kujua zaidi. Konokono wanafugwa kibiashara. Kwa hiyo nikaanza kutafuta taarifa na kujifunza, na kwa kweli nikaenda kutembelea baadhi ya mashamba ya wakulima nchini Kenya ambao wanafanya ufugaji huu wa konokono kibiashara. Kwa hiyo baadaye nikapata mafunzo ambayo yalinifanya sasa nijue hii biashara kwa undani.
Ufugaji wa konokono ni rahisi kiasi gani?
Tuna Achatina na Atachina furika. Kwa hiyo tuna aina mbili tofauti za aina ya konokono. Lazima ujue namna gani unaweza ukawafuga kibiashara. Moja ni namna ya kujenga kiota chake, ukubwa wa kiota, saizi ya kiota, lakini kwenye kiota lazima utangulize plastic kama unatumia mbao. Kuna njia nyingi, unaweza ukajenga kwa tofali, unaweza ukatumia mbao. Konokono wanakula vyakula vya aina tatu. Wanakula matunda, wanakula mboga mboga, lakini wanakula vyakula ambavyo vinaweza kutengenezwa viwandani.